We face huko.
Na asante sana Bwana Spika na Wakenya wenzangu kwa jumla. Mimi kwa majina naitwa Tear Gas Cleaner ama Baba Junior. Mimi mambo yangu ni matatu. Mada ya ati about bipartisan talk will impact the Kenyan living. No. Kwa sababu wakati waliingia huko ndio nilisikia kesho yake mafuta ni 170. Tena ikiamuka asubuhi mafuta ni 183. Ikiamuka asubuhi venye mjamaa alienda ng'ambo, saa hii ndio hiyo 211. So mimi sioni haja ya watu kutupumbaza na kutufunga macho. Ati wanasema wako bipartisan talk. Hii haiwezi tusaidia. Tushazoea maisha ngumu. Tushazoea hii maisha. Bwana William Samoei Ruto, ongeza kabisa. Iko sawa. Hakuna haja mtuambie, hakuna haja mtuambie ati mnatusaidia about hiyo mambo ya mazungumzo. Hakuna kitu na ambayo inatusaidia.
Ongelea baba na leo napita naenda Karen.
Alafu nasikia kwamba sisi hapa Kenya ndio tuko na port, Uganda haina port, lakini mafuta ya Kenya ni so very expensive than Uganda.
Inatoka hapa inaenda Wilson.
Naenda Wilson ama
Uganda his money is valueless.
Hiyo inaenda Wilson.
hai ni Karen direct.
Kenya sisi shilingi 200 unaweza enda ununue gorogoro mbili ya mahindi, lakini ya Uganda ukileta Kenya hakuna kitu,
Ingeenda Wilson ingeenda huko.
Eh, hata tungekuwa tuna face hivi.
ni 20 bob. So mimi naambia Bwana Rais ya kwamba sisi kama wa Kenya tumezoea hiyo maisha, pandisha ifikishe 500. Bei ya sukari ndio hiyo imetoshea simiti. Sasa hii watoto wanaanguka vifafa shuleni kwa sababu hawajakunywa chai. Utaenda kununua unga ya kupikia mtoto uji ama utaenda kununua simiti ujenge? Mambo ni matatu hiyo. Utanunua simiti ujenge nayo nyumba ama ununue simiti ukoroge nayo, ununue unga upikie mtoto uji. About hapa Kenya, hapa Nairobi, mimi nimesikia ya kwamba ati kila kitu imepanda. Embakasi East, kama ulikuwa unaishi kwa nyumba ya 2100, sasa ni 3500. Maisha inaenda wapi? Ndio maana mimi nikawaambia, ndio niko yangu, lakini huwa nasema before hii miaka 5 iishe, kama nyinyi si watu wa kujiangalia, kama hujipendi, kaa tulia. Kama unajipenda na unajua maisha ya mtoto wako wa kesho itakuwa wapi, sasa hii ndio wakati. Baba Raila Amolo Odinga alisema tutulie na tumetulia. So mimi kama tear gas cleaner, mimi nasema ya kwamba nyinyi mnyamaze tu, lakini hii miaka 2 kitambo ishe, hata tuende mwaka ya pili ndio hii inaanza, nyinyi wenyewe mtajionea maisha itakuwa, hata wewe mwenyewe sabuni ya kuoga itakuwa expensive. Sasa hii sabuni yenye ulikuwa unanunua 20, sasa hii ni 40 bob. Sabuni yenye ulikuwa unanunua 50, sasa hii ni 70. Maisha inaenda wapi? Utafua nguo ama utavaa karatasi? Mtoto ataenda shule amechafuka, mwalimu atamwambia mzazi wako hakujali. Wewe mwenyewe umeenda kwa chama mama, wewe mzee umeenda kwa chama. So umeenda kwa chama na ukapata wanakuambia kwani wewe uogangi, mwanaume wako hakuoshangi?
Gachagua ndio huyo anakuja.
Kwa sababu maisha imekuwa expensive. Mimi nimekutana na mama wengi mpaka miguu zinakaa kama ile, kama hapo chini ya meko. Kwa sababu maisha imekuwa expensive. So mimi ya kwamba mimi nawaambia, yes, mnaweza sema ya kwamba huyu kijana anasema nini? Lakini mimi nawaambia na washua ya kwamba kitambo ifike mwaka mmoja na nusu, mwezi wa 6 mwaka ujao mtajionea. Sasa hii ni mwezi wa 9. Bado masiku ni chache, miezi ni chache. So angalieni mbele na mjue maisha yetu inaenda wapi. Mimi nilisema wangu naangalia talent. Wangu sipeleki shule. Ndaenda kugonga hizo matawi za huko nyumbani zinakanga kama sabuni na waoshe hiyo. Kwa sababu maisha mahali na ambapo imeenda, wanasema ule mtu mwenye ulikuwa unaishi kwa nyumba ya 1500, sasa hivi uishi kwa 1200, 2500. Maisha inaenda wapi? Na una kazi, mjengo iko na pesa. Mjengo haina pesa. Kijana mdogo anajingangana na mawe na matafari huko, akipandishwa kwa gorofa ili ajidumu, ili aendeleshe watoto wake. Lakini saa hii maisha imekuwa ile, Sasa hii maisha watu wenye wanaishi ni wenye wako na plot. Kama uko na plot wewe uko sawa. Na kama babako hakujengea plot, wewe tafuta yako ndio uishi maisha mazuri. Lakini saa hii hakuna maisha ya mwananchi wa chini na mwananchi wa juu. Maisha yote imekuwa sawa. Hata watu wa Karen wananunua unga 250. Mtu hapa yeye akinunua 250 na wewe si mmekula amelala na wewe umelala. So nyinyi watu wakubwa, mimi ni mdogo, tuangalie mbele na tujitoe sisi wenyewe. Maanake maisha na ambapo inaenda saa hii ni mahali pabaya. Tujitoke, tutoke nje, tuende tuambie huyu Sakaja huyu, at least hata wangeongeza bei ya chakula kuliko bei ya nyumba. Mtalala nje, mtaenda kuwa chokora nyinyi.